Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa uwepo wa mapokezi makubwa ya muda mfupi kwa kile ambacho nimekiposti mtandaoni, na nawashukuru wanahabari wote kwa tamaa ya matumaini juu yangu, nguvu na upendo kwa namna kubwa sana kwangu kuweza kuja kushiriki kwenye jambo langu. Nafikiri kwa namna moja au nyingine hili linaweza likafika kwenye jamii kwa ukubwa kama ambavyo ilikuwa ni target. Niwashukuru watu wangu wa maana kabisa wanaonifanya kuwa mtu wa maana kabisa. Kama mlivyoniona nimeingia hapa, nimekula dundo kwenye professional level, huwezi kunifananisha na mpiganaji wa aina yoyote, sio Tanzania wala nje ya Tanzania. Nakiri hilo, utakiri kwenye kamera au utakiri ukiwa chooni mwenyewe unaoga. Nimshukuru sana kakaangu Robi One kwa kuwa miongoni mwa watu wangu wa nguvu, kwa namna moja au nyingine kushiriki kulifanikisha hili swala. Nimewaita hapa nacho cha kusema na nyinyi. Na pambano tarehe 31 ya mwezi huu ambalo dhamira yake ni kutetea ubingwa wangu wa WBO Africa, shirikisho la World Boxing Organization, ambayo ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mingi sana, na Mwenyezi Mungu amenifanya niishi katika hiyo ndoto sasa. Kwa hivyo nakwenda kutetea ubingwa wangu na bondia bingwa kabisa mashuhuri kutoka Ghana ambaye makazi yake yako Marekani, Patrick Allotey, mpiganaji mwenye wadhifa, nyota na sifa kubwa ambaye anashikilia rekodi kubwa Afrika. Nakiri kuwa amenizidi rekodi, lakini siamini kama atakuwa amenizidi uwezo, na hicho ndio ambacho nitakionyesha siku hiyo mbele ya Watanzania. Lakini jengine la pili kubwa zaidi ambalo linafanya pengine hata nikizungumza nahisi kama hasira ya kukosa adabu ya mazungumzo, naomba Mwenyezi Mungu anitoe huko, tusiongee maneno mabaya yakakwaza na watu wengine ambao wananiheshimu, ni kuhusiana na kitendo ambacho kimefanywa siku chache za nyuma na msanii wa Kimakonde. Jambo la kuja jimu ambayo nafanya mazoezi, ambapo tangu siku iliyozinduliwa ile jimu hakuwahi kufika kuiangalia wala kutamani kufanya mazoezi pale, lakini ameweza kufanya vile kwa kutaka kunishushia heshima yangu. Aidha iwe ilikuwa anatengeneza content kwa sababu yeye anataka kufanya video ya nyimbo au la, lakini ni jambo ambalo limenikwaza sana mimi na limekwaza watu wengi wanaoniheshimu na hata ambao hawaniheshimu, lakini ni jambo ambalo halikwenda katika sura nzuri. Binafsi nimekwazika sana mpaka leo kuzungumza hivi, na haijawahi kutokea kupigwa vita na mtu wa aina yoyote nikaitisha mkutano mkubwa wa waandishi wa habari kama hivi na nikalipa swala nguvu kwenye masikio ya watu kama hivi ambavyo imetokea sasa. Mwanzoni nilikuwa naona ni jambo la masihara, na pamoja na kuwa alikuja na makungwi wake, nilikuwa nao uwezo mkubwa wa kupigana na wote wale, kwa sababu elimu ya boxing sio elimu ya kubeba vyuma. Lakini kama nitakuwa sijatoka nje ya maana, mimi ni bingwa wa WBO Africa, na unapokuwa WBO Africa maana yake ni kama mtu amewekwa ndani anaandaliwa kuwa harusi, maana yake naandaliwa kuwa bingwa wa dunia wa kesho wa Tanzania. Sasa napotoa mkono au kumsukuma mtu hadharani katika klipu kama vile ikatumwa USA kwa bahati mbaya, maana yake inaweza kuniharibia future ambayo nilikuwa ikinikosesha usingizi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nisingeweza kuwa rahisi kwangu kulifanya, kama ambavyo ilikuwa ni matarajio ya watu wengi kuona kama ningeweza kujibu mashambulizi yale aidha kwa kupiga mtu teke au ngumi. Nilikuwa na uwezo wa kufanya vyote hivyo, lakini kulingana na adabu ya karia yangu, machungu na Vitu nilivyopitia nyuma mpaka kufika hapa nilipo, isingekuwa rahisi kwangu kufanya maamuzi kama yale. Inaniogopesha sana kuona mtu kama Chimanogo anaamini kwenye boxing ndio sehemu ya kutokea, lakini ni sehemu ya kutokea kwa kupigana na mimi. Tangu nimejua dhamira yake ya dhati, imekuwa ikinikosesha usingizi. Nini kiko nyuma yake? Wakina nani wanamtuma? Kwa nini amejiaminisha hivi? Yaani naongea mpaka nahisi kutetemeka, kwa sababu ni jambo ambalo limenikwaza sana. Na bila kuchukua reaction ya roho ngumu kwake, maanake kesho Dulla Makabila naye atasema anataka apigane na mimi. Kwa hivyo kama kweli dhamira yake ni ngumi na amejiandaa kupigana, mimi namfungulia milango. Lakini ambacho nakileta mbele yenu wa Tanzania kwa namna yoyote ile, leo nimepigwa simu na Ahmed bin Sulum kakangu, akaniambia mkubalie upigane naye, mfundishe adabu. Juzi kuna mtu mmoja wa Mungu alinipigia simu akasema Mungu mwanamke mpige mpaka umuue. Mwingine akasema mpige mpaka asiweze kunywa uji. Kila mtu alikuwa na hisia zake. Lakini mimi nataka nifungue milango, lakini pia niombe wa Tanzania, kitakachotokea chochote kwake siku hiyo nisiwe sehemu ya chuki, kwa sababu sio jambo ambalo nimelitaka. Na mimi sitapigana kama napigana na Harmonize, na train kama nakwenda kupigana na Manny Pacquiao. Nataka kumfanya yeye iwe ni mwisho wa kila mtu kutaja jina langu katika hali ya kukosa adabu. Mtu yeyote akitaja jina langu anapaswa awe na udhu kamili, kama mtu anakwenda kufanya dua au kwenda kufanya ibada, kutokana na heshima ambayo ninayo kubwa katika nchi hii na history ambayo nimeileta katika boxing ya Tanzania au Afrika kwa namna yake, kulinganisha na miaka mingine yote ambapo umepita mabingwa wengine wote. Kwa hivyo Chimanogo, milango iko wazi na asubiri proposal yako, utakuja na nini mezani. Unapomzungumzia Patrick Allotey, napigana na boxer ambaye ameshapigana ubingwa wa dunia wa WBO, ameshapigana ubingwa wa dunia wa WBC interim. Ni boxer ambaye malipo yake madogo katika mapambano alilipwa dola 500,000, ambapo tunazungumzia bilioni. Kwa hiyo uwe na adabu ya kuja kupigana, lakini pia uje na mazungumzo yatakayoniingia akilini, sio. Nashukuru kwa kuungana na mimi, lakini salamu hizi zisilale usiku wa leo. Amenipiga mikwara sana, na kwa bahati mbaya namba yake nimeifuta, lakini alishanitumia mpaka message ambazo zinaniambia ni saini, ni saini, ni saini, ni saini, mkataba ambao sijawahi kuuona. Lakini ni nini? Ni kwa sababu amedhamiria na kipo kinachomwaminisha kuwa anaweza, na mimi sitaki kubeza jitihada zake, lakini 100% ninao utayari. Lakini nawahakikishia Watanzania wote, baada ya hili pambano kitakachopita kwenye koo la Harmonize ni maji tu na uji wa ulezi, hakuna kitu chengine kitakachopita. Kwa sababu kupigana na boxer akakupiga ni mbali kwa kuwa amekuzidi uwezo, alafu kupigana na boxer ambaye amekuzidi uwezo ukatoka salama ulingoni na ukiwa umepigwa ni mbali. Sasa nafikiri ayaeke yote akilini hayo kabla ya kukubaliana kuingia katika hili jukumu zito ambalo sifikiri kama maamuzi yake yanaweza kumtoa salama pahali hapo. Asante.
Sawa, lakini leo alizungumza na aliposti posti yako ambayo wewe uliposti, akasema kwamba unakwenda kuzungumza na waandishi wa habari, lakini naomba usinizungumzie, na umeweza kumzungumzia hapa. Unafikiri nini ambacho kitakwenda kutokea?
Kama nilivyosema mwanzoni na nilipost pia, nilijibu katika posti yake kwamba kama alivyoyakanyaga mwanzo asije akayakanyaga tena leo. Yaani asikose adabu kwa namna yoyote akaingia hapa Tanzania, na watu wote kwa ujumla watanichukia kwa kitakachotokea. Kwa sababu adabu ni kitu mtu anafundishwa, lakini tabia mbaya mtu afundishwi, ni kuamua tu. Kwa hivyo mimi nina mambo ya hovyo kuliko ninavyoonekana kwenye sura ya kawaida. Kwa hiyo kama atayakanyaga leo aingie kwa namna yoyote hapa, nafikiri watu wote wanaweza kuniona mimi ni mtu adui katika tasnia hii ya boxing na sifai kuwa taifa hili kwa maamuzi magumu nitakayofanya.
Unahisi ni kwa nini Harmonize anatamani sana kuzichapa na wewe?
Kusema kweli sijui kwa nini, yani na sijui nini kiko ndani yake. Yani kila ninavyokuwa najaribu kupiga hesabu zake sipati picha. Lakini moja ya kitu cha msingi ambacho kimenivutia kidogo Lakini kwa namna kubwa ni kuona kama pengine pambano hilo linaweza kuwa sehemu ya hisani kusaidia watu wenye uhitaji, wenye maradhi ya kensa, waathirika na mambo mengine, jambo ambalo kwangu mimi lina maana kubwa kwenye karia yangu. Kama mnakumbuka, Dodoma nilifanya event ambayo ilikuwa ni kuchangia taulo za kike za kina dada. Ilikuwa ni pambano lakini sehemu ya dua, umeelewa? Kwa hiyo na hili nalo kama litakuwa na litakuwa katika mfumo huo, kwangu mimi nitakuwa na nguvu zaidi ya kulifanya, kwa sababu mimi washabiki zangu sio watu tu wenye afya imara, na watu wa kila namna ambao wananishabikia na kunitakia heri. Kwa hivyo pia na kila sababu ya kurudisha kikubwa katika kidogo ambacho wananipa kwao.
Kuna baadhi ya mabondia wenzio walikuwa wanakutamani kama anavyokutamani Harmonize, lakini hukuwahi kutoa feedback yoyote ya haraka kama kwa Harmonize. Ni kwa nini?
Kama nitajibu kitaalamu kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, mnapomzungumzia huyo Chimanogo, unamzungumzia musician, mtu ambaye ana rekodi kubwa ya mziki Afrika na kiasi kidunia. Unapolizungumzia jina langu unazungumzia mtu mwenye rekodi kubwa Afrika, mwenye rekodi kubwa Tanzania, mwenye rekodi kubwa duniani, kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye. Lakini angalau you cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku, yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kwendea mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka pigania magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti. Swali jingine.
Mwakinyo, umesema umefungua milango kwa ajili ya pambano dhidi ya Harmonize. Je, matakwa yako ili upambane naye yatakuwa ni yapi? Swala la pili ni kwamba mbona umeingia na begi leo, ndo hili ambalo lilipotea ama hili mpya?
Harmonize nimemfungulia milango na manake ni kama dhamira ipo kweli ya moyo wake kufanya hii event, manake sio maneno tu ya mtaani, kwa sababu sasa nimechoka kwamba nafanywa interview na kila mtu, naulizwa maswali mengine ambayo hayana maana na yanashusha heshima yangu. Kwa hivyo nafikiri ni kupewa kile ambacho anakitaka. Pengine labda anayo nafasi upande wa pili, hatujui, lakini niko tayari kumbeba mabegani kwangu siku hiyo aonyeshe uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. Lakini nafikiri hii ni nafasi ya kwanza na ya mwisho kwake. Lakini nikitoka hapa mimi naelekea mazoezini ofisini kwangu, na sijui mtaninukuu vipi, lakini huenda ikawa hamna kamera yoyote hapa yenye thamani sawa na hili begi lililo mbele yenu. Na nafikiri tangu Mwenyezi Mungu kukutoa kwenye tumbo la mamako ndo mara ya kwanza kuona begi la aina hii, kama ukosea. Ndo maana kwa professional and international level. Na swali jingine.
Na ndio maana nikaliulizia ndo hili ambalo lilipotea.
Hapana, sio hili.
Hassan, wapo mabondia wenzako wamechukulia jambo lako la Harmonize kama trend, ikiwemo Twa, ikiwemo Mfaume Mfaume, wanaona kama ni mtu ambaye ngumi zimeshakushinda sasa hivi umeamua kuingia kwenye upande wa trending.
Naam. Cha kuweka sawa, mimi sio msanii na kitu pekee nahitaji ni kusoma kwenye box rec nimeshinda pambano na nani na ushindi wa aina gani. Hiyo ndio inaniongezea umri mrefu katika karia yangu ya boxing. Barnaba aliwahi kusema mtaji mkubwa ni watu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa watu wengi sana ambao nawajua na nisiowajua. Kwa hiyo hilo sina shaka nalo. Washabiki zangu mimi always wapo tu, hata kama nitapigana pambano ambalo litakuwa linaonyeshwa Tanga Television, hivyo vingamuzi vitanunuliwa na Tanzania nzima siku ile watu waniangalie. Kwa hiyo sina haja ya kufeki kwa kutaka attention ya mtu yoyote, kwa sababu tayari wapo watu ambao wana utayari kwa ajili yangu. Lakini jengine, umetaja aina maboksa ambao wamekuwa wakipigana kila miezi mitatu, kama live band ya TID wanafanya show. Lakini nimepigana pambano moja mwaka huu mwanzoni Na ndo limenifanya kuwa namba 1 Africa and top. Watu wamepigana kwa miaka 4 mfululizo, miezi 3 kila siku, kama wanaenda kwenye vibao kata, na mimi bado nimewacha pale pale. Kwa maana yake nafikiri utakuwa unaona ni kwa kiasi gani nimewaacha nyuma watu ambao ni wakubwa, lakini ubongo wao uko kwenye kikopo kidogo hivi. Sijui kama umeelewa. Na kutokana na vision zao ndogo zinanifanya sifikirie hata kupigana na mtu wa aina hiyo, kwa sababu naona kama sijitupi, najipoteza. Hatuongelei namna ya kushinda, kwa sababu nilishatoa nafasi ya watu kuja mazoezini kujoin na mimi na hakuna walofanya hivyo, walikuwa wanaendelea kutukana mitandaoni. Kwa nafikiri matusi pia yana maana yake, sio?
Baada ya pambano la Twa Morogoro, uli comment, ulipost taarifa kwamba unajutia usingizi wako. Huwa pia kuna muda unakaa unamtizama Twa kama mpinzani, kama sehemu ya kujifunza, au unatizama tu afungwe kisha
Guys, nimewaita hapa kwa sababu ya masuala hayo mawili, na kila boxer anayepigana Tanzania mimi huwa namuangalia, na kuna vitu huwa najifunza kwa baadhi ya maboksa bila wao kujua kama wananifunza, na ndio elimu ina namna hiyo. Kwa hiyo naheshimu kila bondia na washukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Nafikiri hili litamfikia yule dada. Unataka kusema nini?
Nataka nipate maoni yako ama tupate maoni yako kuhusiana na kilichotokea katika ndani ya TPBRC, viongozi wamesimamishwa. Nataka tusikie kutoka kwako, moja ya mabondia wamesikia baadhi, tumeona wakifurahishwa na kile ambacho kimetokea. Wewe unasemaje?
Mimi sitakuwa miongoni mwa mabondia wengi ambao wamefurahishwa, na sitafurahishwa kwa sababu ni watu waliofukuzwa walikuwa na familia zao, wana watoto wanasomesha. Kwa hiyo maana yake ni ugali umewakatikia ghafla. Kwa hiyo ni changamoto, japo kwa namna fulani wana mapungufu mengi ambayo walipaswa wayarekebishe, pengine labda wakirudi tena wawe katika mstari ambao utawatendea haki sawa watu ambao walikuwa kipaumbele kwenye kuwachagua.
Pambano lako na Harmonize litapigwa gym kama ilivyokuwa umetangaza mwanzo, ama itakuwa ni event kama mapambano yako mengine?
Yeye tu hataki taka refaria yule dada mwenye nini yule Masantosi safi tu,
Mapambano ya Posh.
sijui anaitwa nani. Asanteni bwana.
Chagulie wimbo Harmonize, inawezekana yale mapambano yanayosikiliza.
Uno.
Ndio hii bana ucheze.